Endelevu. Taasisi yetu ya elimu watu wazima oye! Miaka 50 ya taasisi ya elimu watu wazima oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambaye pia sasa ni mbunge mtarajiwa baada ya kuwa amechukua fomu na kurejesha. Sisi walimu na wanafunzi tunakuombea sana Mheshimiwa Waziri, baada ya uzinduzi wa kampeni tarehe 28, naamini kule Rombo kampeni itakuwa mzuri. Wana Rombo wanakufahamu na sisi tunawaombea sana wakupigia kura nyingi za kutosha ili ushinde kwa kishindo. Basi na Mheshimiwa Rais ikimpendeza, elimu bado tunakuhitaji, tumpigie makofi mengi. Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala, akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, dada yetu Profesa Caroline Nombo, katibu mkuu wa wizara yetu ya elimu, sayansi na teknolojia, Profesa Zakaria Mganilwa, mwenyekiti wa baraza la usimamizi la taasisi ya elimu watu wazima, kipenzi chetu Profesa Philip Sanga, mtendaji mkuu wa taasisi ya elimu watu wazima, tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Balozi Kuhanga, waziri wa elimu mstaafu, ambaye pia leo tunaye hapa, tunakushukuru kwa kazi nzuri uliyoifanya. Umekuwa waziri wa elimu, umekuwa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Matunda yako yapo na walio wengi hapo wanatokana na kazi yako. Tumpigie makofi mzee wetu, mzee Kuhanga. Natambua uwepo wa Bi Mashau Faki, mkurugenzi wa taasisi ya elimu watu wazima, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, viongozi wote wa Wizara ya Elimu ambao pia mnafanya kazi kwenye taasisi za elimu ya watu wazima Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Natambua pia uwepo wenu kutoka Zanzibar. Viongozi kutoka wizara kwa maana ya wakurugenzi wa wizara za elimu, Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu kutoka Zanzibar ambao pia mmealikwa kwenye tukio hili muhimu. Wakurugenzi wastaafu wa taasisi ambao mko hapa, maafisa elimu wa mikoa na wilaya kutoka taasisi za elimu, watumishi wote wa taasisi ya elimu watu wazima na waona hapa. Hongera sana watumishi kwa kazi mzuri ambayo leo tunakuja hapa kwa maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi yetu. Wadau wa maendeleo ambao wakati wote mmefanya kazi nasi, na leo tunatambua uwepo wa viongozi wa dini, tunashukuru kwa dua. Maadhimisho ya miaka 50 sio kazi ndogo, tunahitaji kumtegemea Mwenyezi Mungu, na mmefanya kazi hiyo kuombea dua na kuliombea taifa. Kabla sijaingia hapa nilipita kwenye mabanda, kwa nitambue uwepo wa maonesho wote, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wakiwemo brass band. Lakini leo tumeburudishwa hapa na mjomba Mpoto, kwaya maarufu pendwa bora kabisa ya taasisi ya elimu watu wazima. Tunao waandishi wa habari ambao watasaidia kuhabarisha umma juu ya maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi ya elimu watu wazima.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, viongozi mlioko hapa, watumishi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania na wale wote ambao mmefika hapa, nataka niungane na viongozi wa dini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyewezesha kutufanya kuwa na afya njema na kuwezesha kuhudhuria tukio hili muhimu la kihistoria ambalo ni maadhimisho ya miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima hapa nchini inayofanyika hapa jijini Dar es Salaam leo tukiwa na afya njema. Nitumie nafasi pia kuipongeza Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia, Baraza na uongozi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa kuandaa tukio hili adhimu la kihistoria. Maandalizi mazuri ambayo tunayaona, lakini baada ya muda mfupi kutaanza mijadala. Hii ni alama tosha kwamba taasisi yetu ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania inafanya kazi yake vizuri sana. Tujipigie makofi wenyewe. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na watumishi wa taasisi, nayo furaha mbele yenu kuwasilisha salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote hawa kwanza wanawapongeza watumishi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, lakini mbili, wanafurahi sana kwa mafanikio na maendeleo yaliyopo ya elimu hapa nchini yanayochangiwa na mfumo, lakini pia na mpango kazi wenu, na wana matumaini makubwa kwamba mtaendeleza elimu ya watu wazima hapa nchini na utoaji elimu nje ya mfumo rasmi hapa nchini ili tuweze kupata mafanikio makubwa. Ndugu viongozi, watumishi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na wadau wote ambao mko hapa leo, tunakutana hapa ni maalum kwa ajili ya kuhudhuria kilele hiki cha maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi yetu ya elimu ya watu wazima Tanzania. Maadhimisho haya yatakuwa na kongamano linaloleta pamoja wasomi mbalimbali waliobobea kwenye elimu, maono kama ya Baba wa Taifa juu ya mfumo huu wa elimu ya watu wazima Tanzania. Na kongamano hili la kilele hiki cha maadhimisho ya miaka 50 litatoa nafasi ya kutathmini safari ya nusu karne ya taasisi yetu ya elimu ya watu wazima hapa Tanzania, kule tulikotoka, ambako pia mkurugenzi ameeleza vizuri na waziri wa elimu ameeleza vizuri, hapa tulipo leo, nini maana ya elimu ya watu wazima leo, ukiondoa maana au tafsiri iliyokuwepo wakati huo kwamba ilikuwa inawahusu watu wazima tu wasiojua kusoma tu na kuandika na kuhesabu. Lakini sasa hapa tulipo, elimu ya watu wazima imeenda mbali zaidi, na kupitia kongamano hili tutaona tunakoelekea, na kupitia kongamano hili vile vile litatoa maazimio ya nini taasisi sasa ifanye, na iwezeshe pia kufanya mapitio ya sheria zilizopo, kanuni zilizopo, ili kuleta mabadiliko na maboresho ya malengo ya taasisi ya elimu wa Tanzania, elimu ya watu wazima Tanzania, na mahitaji ya elimu hapa nchini. Lengo kuu ni kutaka kuhakikisha kwamba elimu ya watu wazima inakuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kiteknolojia hapa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, tukio hili litakuwa ni jukwaa la kubadilishana uzoefu, kupata matokeo ya tafiti mbalimbali zilizofanywa juu ya maendeleo ya elimu, lakini pia jukwaa hili litakuja kutoa mbinu bora kabisa itakayoweza kuendeleza ubunifu katika utoaji wa elimu ya watu wazima hapa nchini. Na kupitia majadiliano haya ya kitaaluma, wataalamu mbalimbali watashiriki, na hawa wataalamu watakuja kuibua mikakati mipya kuhakikisha kwamba elimu bila kikomo inaimarishwa na inawafikia walengwa wote kwa ubora, usawa na ufanisi zaidi. Lakini vile vile tukio hili linakuja kuunga mkono utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, ambayo imeweka mkazo katika mafunzo ya amali, elimu jumuishi na matumizi ya TEHAMA katika kuboresha ufundishaji na ujifunzaji. Na kupitia maadhimisho haya vile vile tunaimarisha azma ya kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anapata fursa ya kujifunza katika maisha yake yote. Ndugu wageni waalikwa, maadhimisho haya yametengenezewa kauli mbiu. Kauli mbiu hii inasema elimu bila ukomo kwa maendeleo endelevu. Elimu bila ukomo, elimu bila ukomo kwa maendeleo endelevu. Hiyo ndio kauli mbiu ya maadhimisho haya ya miaka 50. Kauli mbiu hii ina maana pana na ya kina. Inafundisha kuwa elimu si tukio la muda, bali ni safari ndefu endelevu ya kujifunza katika maisha yote. Lakini vile vile kauli mbiu hii inatukumbusha kuwekeza katika ujuzi unaobadilika kulingana na mahitaji ya jamii na soko la ajira. Nilipokuwa kwenye maonesho mbalimbali, nimepita kwenye vitengo ambavyo watu wengi walikuwa na dhana kwamba elimu ya watu wazima ni elimu inayohusu watu wazima tu. Wakija hapa wakiambiwa haya ndio mabadiliko na mafanikio ya elimu ya watu wazima, hawezi kuamini. Nimekuta vijana wa Kitanzania wamebuni mtambo unaotumia mifumo ya umeme kutibu na kuua vijidudu kwenye maji, kwenye mwili, ambavyo vinaweza vikaharibu mwenendo mzima wa mwili. Wako pale. Haya yametokana na elimu inayotokana na taasisi ya elimu watu wazima. Lakini nimefika kwenye banda nimekuta wakina mama wawili. Mmoja yeye anao ujuzi wa kuchakata mazao ya kilimo na kupata mazao mengine ya matumizi kama chakula. Ametengeneza sauce, ametengeneza keki inayotokana na uyoga. Lakini yuko mama mwingine pale amezalisha uyoga. Na kuzalisha uyoga sio kuzalisha tu kwamba unaupanda mahali, hapana, kuna taratibu nyingi unapitia. Lazima upate elimu. Elimu hii anaipata kutoka taasisi ya elimu ya watu wazima. Hatukuishia hapo. Nilifika mahali nikakuta iko taasisi ambayo inafanya kazi na vyuo vya ufundi FDCs, VETA, ambako na yeye kama mtaalamu anaunga mkono mabadiliko ya mtaala wetu wa elimu na kuweka msisitizo katika kutoa ujuzi mahiri kwa Watanzania. Anatengeneza bidhaa mbalimbali za matumizi, na bidhaa ya leo pale ilikuwa ni mipira ya kuchezea, ambayo kwa kweli huku mtaani huku tunasubiri mpira utengenezwe Brazil, usafiri uvuke bahari uje kwenye bara la Afrika lote, kuja mpaka Afrika Mashariki, uende kijijini ukatumike kwa gharama kubwa. Leo taasisi ya elimu ya watu wazima Tanzania inawatengeneza wajasiriamali wenye ujuzi mahiri, wanatengeneza mipira hapa hapa na inatumika hapa hapa, inapatikana kwa gharama nafuu. Hiyo ni matokeo ya taasisi ya elimu watu wazima na mengine mengi tuliyoyaona. Sasa nataka niyazungumze haya ili muone kuwa elimu ya watu wazima Tanzania inasimamia, inaratibu utoaji wa elimu ambayo inamnufaisha Mtanzania, na wala tu sio kusoma, kuandika na kuhesabu, jambo ambalo sasa hivi tumeshavuka sana.
Kwa kujenga shule nyingi za msingi, kwa kujenga shule nyingi za sekondari. Hatuna mtu leo hawezi kusoma na kuandika, na kwa sababu tunaruhusu kuanzia miaka 4 aanze kwenda chekechea ili aanze kusoma, kuhesabu na kuandika. Kwa hiyo anapoanza darasa la kwanza anaweza kusoma, kuhesabu na kuandika. Anamaliza darasa la 7 ana uwezo wa kusoma, kuhesabu na kuandika. Nini kazi ya Taasisi ya Elimu Tanzania? Maadhimisho haya kupitia kongamano takalotumika hapa baada ya Ngumie litakuja kuondoa hiyo dhana hiyo na kuleta dhana mpya ya mahali tulipo na tunakoelekea. Kwa ndugu wengine waalikwa, kauli mbiu yetu hii inakwenda kutukumbusha kuwa kwa kuwa kujifunza ni mchakato unaoendelea kwenye maisha yote, inapaswa kujenga mfumo wa elimu unaowapa wananchi wote nafasi ya kujifunza bila kujali umri wao, jinsia yao, elimu yao walionayo sasa, hali ya kiuchumi na mahali walipo. Unapokwenda kujifunza ufundi stadi, au angalie wewe una elimu gani. Unaweza kuwa umemaliza chuo kikuu lakini huna ufundi huo, huna ujuzi huo. Na kwa maana hiyo utalazimika kujiunga hapo panapopata elimu hiyo ili upate ujuzi huo. Sitaki kuibua mjadala tena ule wa VETA, lakini bado logic iko pale pale kwamba ukitaka kufua fundi umeme lazima uende mahali wanapofundisha umeme. Ndugu wageni waalikwa, uzoefu wetu duniani unaonyesha wazi kwamba elimu ya watu wazima ni chombo muhimu cha maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kibinafsi. Faida zake zinaonekana katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, moja, tunapoongeza ujuzi na ajira, ambapo watu wazima wanapopata mafunzo mapya hususani katika stadi za kazi na teknolojia, wanakuwa wanajiongezea nafasi zao za kupata ajira au kufanya maboresho ya taaluma alionayo. Mbili, elimu ya watu wazima inawawezesha kukabiliana na umaskini kwa kurahisisha uwekezaji binafsi na jamii, kwa kuwa na watu wanaopata ujuzi wanaowezesha kufanya biashara ndogo ndogo au kutengeneza bidhaa ambazo zinahitajika na jamii. Tatu, inakwenda kuongeza uwezo wa wananchi kushiriki katika masuala ya kijamii, kwa kuwa tayari tuna watu wameelimika, wanashiriki katika mambo yote ambayo yanaweza kuchangia maamuzi mbalimbali, lakini pia matumizi ya vifaa mbalimbali. Na nne, elimu ya watu wazima ina mchango mkubwa katika kuimarisha afya ya jamii, kwa kuwa watu wanaongezewa uelewa mpana katika masuala mbalimbali, inaweza kuwa ya lishe, kinga magonjwa na afya ya akili. Haya yote yanapatikana kutokana na mipango na programu mbalimbali ambazo ziko ndani ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo nimeeleza na imeelezwa na waziri pamoja na katibu mkurugenzi, uzoefu duniani unaonyesha kuwa elimu ya watu wazima sio tu elimu ya masomo ya kawaida, bali ni zana muhimu ya maendeleo endelevu, kwani inaweza kuchangia kipato, ustawi wa jamii, afya na ushiriki wa kiraia vile vile. Ndugu wageni waalikwa, leo tunapokuwa hapa lazima tuanze kuona serikali imefanya nini kwenye eneo hili kuhakikisha kwamba jitihada na mikakati ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima inakuwa na matokeo endelevu. Serikali inatambua kwamba katika kipindi cha nusu karne iliyopita, taasisi yetu hii ya elimu ya watu wazima imepiga hatua kubwa na imetoa mchango wa kipekee katika maendeleo ya taifa hili, na mchango huo ambao umeleta mafanikio makubwa. Baadhi ya mafanikio ni haya: moja, imeweza kushauri, kusimamia mabadiliko ya kisera na kitaalamu katika masuala ya elimu ya watu wazima na elimu ya nje ya mfumo rasmi. Na ushauri huu umewezesha kuwekwa kwa sera na miongozo inayosaidia kuwafikia Watanzania wengi zaidi ambao walikuwa hawajapata nafasi ya fursa ya elimu ya msingi ambayo iliwajengea msingi wa kuelewa mambo mengine. Hawa wote wameweza kupata elimu huku. Lakini pia kumefanyika tafiti mbalimbali na maboresho ya mitaala.
ili iendane na mahitaji ya jamii na soko la ajira. Na hatua hii imesaidia sana kutoa mafunzo ya nje yenye tija, lakini imeweza kuibua wabunifu na manufaa ya moja kwa moja kwa walengwa baada ya kuwa wamebuni kazi mbalimbali. Tatu, imeweza kuratibu programu za kujua kusoma, kuandika na kuhesabu sambamba na kuimarisha stadi za maisha kwa wananchi wa Tanzania. Jambo hili limeweza kuchangia kupunguza ujinga na kuongeza maarifa ya kivitendo kwa watu wetu. Nne, taasisi imeweza kupokea maelekezo kutoka serikalini kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya nchi, kama ambavyo leo tunaona tuna wadau wa nje wako hapa, lakini pia na taasisi za ndani hapa katika kuboresha utoaji wa elimu kwa Watanzania, na hasa iligusa kwenye maeneo ya vijiji ambako leo msisitizo unapeleka vijijini zaidi ndiko kuliko watu kwenye makundi maalum. Ushirikiano huu umeweza kuongeza rasilimali, umeongeza ujuzi, umeongeza na mbinu bunifu za namna ya kufundisha na namna ya kujifunza. Tano, taasisi kwa miongozo ya serikali imeweza kujenga uwezo kwa maelfu ya Watanzania kuweza kujitegemea kiuchumi kupitia mafunzo yanayotolewa, iwe ya amali, ujasiriamali au aina yote ya mafunzo ambayo yanaweza kupanua uelewa wa kila anayejifunza na kutekeleza mahitaji anayohitaji. Na mafunzo haya yamewapa wananchi stadi za kuongeza kipato na kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kutoka ngazi ya vijiji. Ndugu wageni waalikwa, baada ya kuwa tumepata maelezo ya kazi za taasisi na maelezo yale yalitoa historia toka tulipoanza mpaka leo, na alipokuwa naeleza, tunao wakurugenzi wasaidizi na wa maafisa mbalimbali ambao wamefanya kazi kwenye taasisi hii, wamekuwa mashuhuda wa haya maboresho yaliyofanyika. Na pia Mheshimiwa Waziri wa Elimu alipokuja hapa kwenye maelezo yake mafupi alijikita katika kueleza uimara wa taasisi ya elimu ya watu wazima Tanzania, na hii ndio imejenga mshikamano na kuwafanya pia ndugu zetu toka Botswana na Namibia leo kuwa Tanzania kuja kujifunza. Na tutaendelea kuimarisha kujifunza kwa Tanzania pia, hata Botswana na Namibia tutakwenda, tutaona kupata uzoefu wao. Hii ina maana kwamba serikali yetu na kupitia taasisi yetu inatambua mchango wa wadau wote ambao wanaendelea kutuunga mkono kwenye maboresho tunayoyafanya ndani ya serikali kupitia taasisi, ili kuifanya taasisi kuwa imara na ni taasisi ambayo inaendelea kutoa elimu ambayo inaweza kuwanufaisha Watanzania leo. Tunakwenda kuandika historia baada ya kongamano hili, kwa sababu litatoka na maazimio yanayoweza kufanya maboresho yakaboreshwa, ikiwemo na mabadiliko ya sheria tulionayo leo, kanuni tulizonazo na namna mzuri ya kusimamia taasisi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika zama hizi za mabadiliko ya haraka ya teknolojia, elimu haiwezi kuendelea bila kuzingatia matumizi ya teknolojia, habari na mawasiliano. TEHAMA ni nyenzo muhimu inayowezesha masuala mbalimbali katika kujifunza, ikiwemo kupunguza vikwazo vya muda, lakini pia na umbali, na hivyo kuruhusu kila Mtanzania kupata elimu bila kujali alipo. Na bila TEHAMA, uwezeshaji wa upatikanaji wa nyenzo na kujifunzia usingekuwa rahisi, lakini leo tunaona urahisi wa kufikisha elimu hiyo. Nilipokuwa kwenye moja kati ya banda ambao nilikuta kijana wa umri wa miaka 26 27 ameeleza ubunifu wake wa mfumo wa TEHAMA ambao ameubuni unaweza ukaunganisha taasisi mbalimbali zikafundishwa na mtu mmoja, na akapokea maoni ya wanafunzi ya maeneo ambayo wanahitaji kufanyiwa mapitio upya. Mfumo huo upo na kijana huyu yuko kwenye banda lililoko eneo hili, anaweza pia akaendelea kutuunganisha kwenye taasisi mbalimbali zikaweza kufundishwa na mtu mmoja yuko mahali akafundisha wanafunzi wengi zaidi. Haya ni mabadiliko, lakini mafanikio ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania. Maana tuna Taasisi ya Elimu Tanzania na tuna Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania. Hapa tunazungumzia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania. Mafanikio haya ndio ambayo yamefanikiwa. Lakini pia TEHAMA imewezesha upatikanaji wa nyenzo za kujifunzia ikiwemo vitabu, masomo ya video na maktaba mtandao ambazo pia zinapatikana kwa njia ya TEHAMA. Vile vile TEHAMA inarahisisha ukusanyaji wa takwimu na ufuatiliaji wa matokeo ya elimu, jambo ambalo limesaidia sana katika kupanga sera na programu mbalimbali ambazo zinatumika kwenye utoaji elimu. Ndugu wadau, watumishi wa taasisi na wageni na viongozi, kwa kuzingatia umuhimu wa matumizi ya TEHAMA katika kuimarisha elimu ya watu wazima nchini, taasisi yetu ya elimu ya watu wazima iendelee kubuni mifumo ya kisasa ya kidigitali ikiwemo masomo kwa njia ya mtandao e-learning na mafunzo ya mseto blended learning, ili elimu ya watu wazima ibaki kuwa ya kisasa, jumuishi na yenye tija kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Ninapoendelea kwenda kuhitimisha hotuba yangu, ni vyema tukaimarisha zaidi elimu ya watu wazima na kuhakikisha inakuwa chachu ya maendeleo ya taifa letu, na naomba nisisitize baadhi ya mambo ambayo yatasaidia kwa nyongeza ya kongamano, ya nyongeza ya yale ambayo tutajadiliwa kwenye kongamano. Moja, kwa Wizara ya Elimu yenyewe, Sayansi na Teknolojia, ikishirikiana na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania, hakikisheni mnaendelea kuongeza wigo wa upatikanaji wa elimu ya watu wazima, ikiwemo kuyafikia makundi yote nchini, hususan yale ambayo yako pembezoni na yenye changamoto za kijamii na changamoto za kijiografia. Tukifanikiwa kuwafikia huko waliko, tutakuwa tumepata mafanikio makubwa sana. Mbili, kwa Wizara ya Elimu tena, endeleeni kukuza mafunzo ya amali na stadi za kazi kwa kufanya ufuatiliaji kwenye vyuo vyote vyetu vinavyotoa taaluma hiyo, FDC, VETA, iwe vya serikali kwa maana ya umma, hata binafsi. Tunataka elimu hii itolewe na kila mwenye nia kutoa kuchangia mchango wake na kutoa elimu. Tunataka tuongeze ujuzi wa Watanzania waweze kujipatia kipato, waweze kujiajiri au kuajirika na kujenga uchumi unaotegemea maarifa anayoyapata kutoka kwenye mpango mkakati wa taasisi yetu ya elimu watu wazima Tanzania. Tatu, kwa Wizara ya Elimu tena, kwa kushirikiana na taasisi yetu ya elimu watu wazima Tanzania, hakikisheni mnaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia na kujenga na kukarabati vituo vyenu, na mshirikishe taasisi zisizokuwa za serikali. Nimesikia mtu wa DVV International akieleza kwamba anakwenda kuongeza vyuo, vituo na vyuo vya kufundishia. Kwa tuungane nao kwa pamoja, tutafute pia vifaa vya kujifunzia, tena vyuo vya kisasa ambavyo vinahitajika ili utoaji elimu na upatikanaji wa elimu iwe rahisi zaidi. Hizo ni kazi ambazo wizara kwa pamoja na taasisi mnapaswa kuzifanya. Nne, kwenu taasisi ya elimu watu wazima, kwa kushirikiana na wadau hawa ambao leo tunao na wale ambao mmekuwa mnashirikiana nao, hakikisheni mnaendelea kufanya tafiti za mara kwa mara za uhitaji wa Watanzania. Watanzania wanahitaji nini kwenye eneo hili? Wanahitaji nini kuhusiana na elimu ya watu wazima? Muweze kubaini changamoto, mpate mapendekezo ambayo yatawafikisha katika kutoa suluhisho. Lakini pia nendeni kwa vijana wabunifu wanaobuni kazi mbalimbali, muone kwa zile kazi zao za kubuni kuwa ni mtaji kwao, na mratibu ubunifu huo na muufanye ubunifu huo ulete maslahi, ulete manufaa kwa wabunifu wenyewe, lakini kwa umma ambao pia wanatumia ubunifu huo.
Natambua Wizara ya Elimu na maonesho ya ubunifu MAKISATU. Endelea kuunganisha nguvu zenu kwa pamoja kama taasisi ili tuongeze tafiti na ubunifu tuweze kupata matokeo mazuri zaidi. Na tano, tuendelee kushirikiana kati ya wadau wa ndani na wadau wa nje ya nchi na taasisi binafsi ambazo pia zinashiriki katika utoaji wa elimu na wale ambao tunaona wana programu zinazofanana na mpango kazi wetu. Hapa nataka kusisitiza ushirikiano huu ulenge katika kupata rasilimali watu, rasilimali mbalimbali, uzoefu wa teknolojia mpya ambao unakwenda kuwezesha na kurahisisha utoaji wa elimu ya watu wazima hapa nchini. Msisitizo huu unalenga hasa katika kuwezesha taasisi yetu ya elimu ya watu wazima Tanzania kuendelea kuwa nguzo muhimu tegemewa yenye kuijenga jamii ya Watanzania ambayo inaweza kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini na kutumia maarifa yake katika kukuza maendeleo mbalimbali yawe binafsi au ya kitaifa. Kwa maelekezo haya, niamini ni mchango na ni maelekezo kwa wale wote ambao watakuja kuwezesha kwenye kongamano hili, ili sasa kwenye maazimio haya ingie, kila mmoja anayeguswa kwenye eneo hili aweze kutekeleza haya, tuweze kufika hatua tunaitarajia. Kwa hiyo nitumie fursa hii niendelee kutoa pongezi za dhati kwa wadau wote wanaotoa mchango wao katika kufanikisha maendeleo ya elimu ya watu wazima hapa nchini. Mkurugenzi aliyataja, na kwa heshima na kwa kutambua mchango wao nataka niyarudie kuyatamka. Tutakapotamka moja moja tuwapigie makofi mengi, kwa sababu hawa wanatoa kilicho nacho na kutuletea kwa ajili ya maendeleo yetu. Nianze na kuishukuru UNICEF, piga makofi mengi. Lakini pia tunayo DVV International, tunao UNESCO, tunao KOICA, tunayo Benki ya Dunia na Commonwealth of Learning, na wao pia wanafanya kazi mzuri sana. Lakini ziko asasi mbalimbali ambazo za kiraia zimekuwa mstari wa mbele kutoa msaada wa rasilimali, utaalamu na programu bunifu. Wote hawa nawapongeza na kuwashukuru kwa mshikamano wao na hasa katika kufanya kazi kwa pamoja na taasisi yetu ya elimu ya watu wazima Tanzania. Niendelee kuwashukuru wadau ambao awamu safari hii waliposikia tunaadhimisha miaka hii 50 ya taasisi ya elimu ya watu wazima walikuja kuchangia kwenye maandalizi na uendeshaji mzima wa kongamano hili ambayo sasa hivi tuko kwenye kilele, na hawa si wengine ni PPPRA, DVV International tena. Huyu DVV International huyu apate makofi zaidi. Care International na ile taasisi ya Watanzania inaitwa Mshale Tanzania Company. Hawa wameendelea kuchangia tukio hili ambalo limewaleta Watanzania pamoja na wadau kutoka nchi mbalimbali kuja kusikia nini taasisi ya elimu ya watu wazima Tanzania imefanya na inataka kufanya huko baadaye. Baada ya kuwa nimemaliza kueleza haya, Watanzania, kila napopata nafasi ya kukutana na idadi kubwa kama hii, napaswa kulizungumza hili ambalo leo tunalo nchini la uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi wa 10. Ndugu wa Tanzania, mnajua kwamba vyama mbalimbali vya siasa viko kwenye michakato yake, na hatua waliofikia sasa ni ya uchukuaji fomu ya Tume Huru ya Uchaguzi, ili tume iweze kuwatamka sasa wale ambao watakuwa rasmi kuomba nafasi mbalimbali za uongozi. Kama wapo, akiwemo waziri wetu wa elimu, tunawatakia kila laheri, lakini wale ambao hatupo, basi tunayo haki ya kidemokrasia kabisa, kikanuni na katiba kabisa, ya wewe kwenda kumchagua kiongozi ambaye atakuletea maendeleo katika taifa hili au kwenye eneo ulimo.
Tunatambua tuna ngazi ya urais, bunge na madiwani. Nenda siku ya kupiga kura ambayo itakuwa mwezi wa 10 tarehe 29. Kila mmoja ambaye tayari amekamilisha taratibu za kwenda kupiga kura, tunakusihi jitokeze kapige kura. Na washukuru viongozi wa dini, mmeliombea taifa hili uchaguzi ule upite salama. Sisi serikali kwa upande wetu kama wadau wa uchaguzi, jukumu letu ni kuhakikishia kwamba uchaguzi huu utakwenda kuwa wa huru, wa haki na wa uwazi, na tutahakikisha kunakuwa na usalama wa kila anayekwenda kupiga kura kwenye kituo. Kwa hiyo msiwe na mashaka, siku hiyo mjitokeze kwa wingi. Baada ya kuwa nimeeleza hili, msisitizo ambao ulikuwa unanigusa hapa ni swala la amani katika nchi. Amani kwetu ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Utulivu kwenye nchi hii ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Wote wanaomba nafasi hawa watapita maeneo yetu kueleza sera zao, ushawishi wao. Twende tukasikilize. Tukishawasikiliza basi tuwe makini, tuchukue lililo zuri. Sisi tutakwenda kufuatana, tutaenda na mtu ambaye atakuja kueleza mambo mazuri, ili tuweze kupata viongozi ambao watafanya taifa hili kuwa endelevu kwa amani yake na utulivu wake na mshikamano wake. Watanzania mnajua zaidi hili. Hatujawahi kuzoea kukimbizana huko, na ndio kwa sababu leo tumetulia hapa, hatuna mashaka kabisa. Tumeanza na tutamaliza bila mashaka, turudi makwetu bila mashaka. Haya ni mambo ambayo na sisi tunatamani kuyaona yakiendelea. Kwa hiyo basi, niamini Watanzania mko tayari kwa uchaguzi. Mimi nitoe wito, jitokezeni kwa ajili ya uchaguzi. Kwa kumalizia hotuba yangu, tuwe nafasi hii niwapongeze Wizara, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania. Napotamka Taasisi ya Elimu Tanzania, Elimu ya Watu Wazima Tanzania, na waona watumishi hapa, nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnaoifanya kwenye taasisi yetu. Leo hii wananchi wanashuhudia maadhimisho haya ya miaka 50 ya taasisi kwa mafanikio makubwa. Nani ameleta mafanikio? Nyie watumishi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania. Hongera sana watumishi. Kufika miaka 50 si jambo dogo, ni historia ya kujivunia. Lakini pia mmefanya kazi kukabili changamoto zinazowakabili kwenye maeneo yenu. Nataka niwahakikishie kama serikali kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja nanyi, kupokea yale ambayo mnahitaji kufanya maboresho pale ambako mmebaini kuhitajika kwa maboresho. Malengo yetu ni kuifanya taifa letu kuwa ni taifa lenye maarifa na uwezo wa kushindana na taasisi nyingine za kimataifa. Na kwa hiyo basi, baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba kongamano la kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania limezinduliwa rasmi. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki taasisi yetu ya elimu ya watu wazima Tanzania. Elimu bila ukomo, kwa maendeleo endelevu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.